Wako viongozi wa serikali, bahati nzuri umeshatambulishwa hapa tayari, wakuu wa mikoa walioko pale na mmoja amemwakilisha mkuu wa mkoa, wabunge mmeshawasikia tunao. Lakini naomba vile vile, kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu cha Mapinduzi, niwie radhi hasa kwa wale ambao mrengo sio wa kwangu, niseme tu kwamba tunao viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi vile vile hapa katika hadhara hii, na wanaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Beda. Naomba usimame tu kuone kidogo, yuko pale kwenye turubai. Lakini najua vile vile kwamba wako viongozi wa vyama mbalimbali rafiki vya siasa na wenyewe wapo. Hebu naomba msimame kama mpo, maana msije mkasema nimekuwa mchoyo. Nadhani wako mahali pengine wako on duty. Mhashamu Baba Askofu, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli ndiye ameniwezesha kuweza kupata nafasi ya kuja kushiriki katika tukio hili lenye baraka nyingi. Nilikuwa na kipindi kagumu kidogo kwa sababu alipofariki mzee wetu Benjamin William Mkapa ilileta mtihani kidogo, kana kwamba haitoshi. Ile Jumatatu ambayo nilikuwa nimepanga kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu, alfajiri hiyo hiyo mdogo wangu wa saba naye akafariki. Tulikuwa tumemchukua pale Dodoma kwa ajili ya kumsaidia kiafya aweze kupata matibabu. Kwa hiyo sikujua sasa niende kwa mzee Mkapa nibaki na msiba mdogo wangu, lakini namshukuru Mungu sana. Baadaye nilishauriwa na mkuu wa nchi kwamba hapana, tukio la mzee Mkapa ni la nchi nzima, ni la kitaifa, huwezi ukalikwepa. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako utakavyoweza, lakini lazima uje kuaga. Kwa hiyo nikabidi nifunge safari pia Jumanne asubuhi nikaenda. Kwa hiyo Alhamisi nikarudi sasa na ndege, alinipa ndege ya serikali, nikatua Dodoma, nikabeba mwili wa marehemu. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba tulifaulu kumzika yule kijana, na siku inayofuata Baba Nzigilwa ndiye alikuwa anaingia hapa, yani jana. Kwa hiyo amenisaidia sana, amenipooza sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa zawadi hiyo kubwa. Nipo hapa kwa sababu rais aliniomba nije kumwakilisha. Sasa najua alijua niko huku kwa sababu nilikuwa na msiba, akaona pengine nichukue nafasi hiyo vile vile. Kwa juzi ndiye alinipigia simu akaniomba sana sana nichukue nafasi kumwakilisha. Kwa hiyo Baba Askofu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza amekupongeza sana kwa hatua hiyo uliyofikia, na ana imani kubwa sana na yeye anajua Father nani Askofu Nzigilwa wanaelewana sana na rais pale Dar es Salaam, ni muumini wake kama ilivyokuwa kwa mzee Mkapa, naye alikuwa ni muumini wake mzuri sana. Na mimi najua Baba Nzigilwa, unajua siku ile ambayo alikuwa amepangwa kwamba naye hajashiriki kukuaga, kwa bahati mbaya ndio siku aliyofariki. Kwa hiyo kumekuwa na matukio kidogo yameingiliana, lakini kwa ujumla tumshukuru Mungu kwa sababu yote ni ya heri. Maana ukishazaliwa umeumbwa naye, lazima utarudi huko ambako tunatakiwa wote twende. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu hiyo, na yako mambo mengi ambayo katika kuzungumza nitaka tuyasisitize, lakini kwa sababu ya uhalisia ninaouona na jua kali, nitajaribu kuyasema kwa kifupi sana. Naomba nivue koti hilo la mheshimiwa, nijichukulie kama mwanakatavi kwanza. Askofu Nzigilwa, mimi ni mwanakatavi, tena Kiswahili cha huku kwetu tome tome kabisa, tome tome kabisa. Yaani sio kubabaisha babaisha hivi, hapana. Nimezaliwa huku, nimekulia huku, baraka zote tunazoziona nimepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nimezipata nikiwa mkoa huu wa Katavi. Kabla hapo ulikuwa mkoa mmoja unaitwa Rukwa, lakini ndio wale wale. Kwa hiyo naomba kabisa kwa dhati nikukaribishe sana katika mkoa wetu. Tangu baba alipopata uteuzi wa kwenda jimbo kuu la Mbeya, yeye baba anajua, na niliwahi kumpigia simu sasa, wewe mzee, sasa umekwenda huko, lakini kwa vile ni cheo pande moja, lakini kubwa ni huduma kwa waamini, Wala nenda, lakini miaka maana 14 mpaka 18 akaondoka. Mwenzake 2001 mpaka 2014 marehemu Kikoti. Angalau yeye kidogo tulipata muda kutosha. Lakini tukasema nenda baba, tukabaki tunahangaika sasa tunampata askofu gani tena hapa? Sasa Wanakatavi, labda niseme, ngoja nikwambie sala waliokuwa na sala, maana wakati mwingine ni vizuri. Sala kwa ajili ya kuomba kumpata askofu. E Mungu, unadhihirisha kanisa moja takatifu na la mitume katika makanisa mbalimbali yaliyoenea duniani kote. Kwa wema wako tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu alijalie jimbo letu la Mpanda mchungaji mwenye kukupendeza, askofu atakayeliongoza kundi lako na kulifundisha imani ya kweli kwa maneno na mifano yake. Utujalie sote amani, umoja, upendo na mshikamano kipindi hiki cha mpito, na kwa subira yetu na msaada wa mwombezi matukufu ya Mama Bikira Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tujaliwe baraka zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tulikuwa tunapiga Baba Yetu tatu, Salamu Maria tatu na Atukuzwe tatu. Na mwisho alikuwa anasema waumini wako, Bikira Maria msaada wa Wakristo, utuombee. Wanakatavi, wanajimbo, sala hii imetoa tunda zuri au hapana? Ndio matokeo ya sala tuliyokuwa tunaisali. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukajiuliza, sasa sala hiyo ya nini bwana? Askofu yule katoka, lazima askofu mwingine atakuja tu. Lakini nani ni lazima aje tu. Sasa mimi ya kwangu sasa, huyu baba tunafahamiana Dar es Salaam, tumefanya kazi naye kwa karibu sana. Nina mambo haya mawili yanayonifurahisha. Kwanza, walikuwa ni maaskofu wasaidizi wa kardinali sasa mstaafu, lakini alikuwa ndio askofu wa jimbo kuu, yeye na mwenzake pacha ambaye ndio askofu wa mkoa wa Mtwara. Nilienda Mtwara na yeye alienda Mtwara. Kwa baba Askofu Nzigilwa akasala aka si hapa kamekuropoa pacha wa pili, sasa na umekuwa askofu. Mimi nimefurahi sana, lakini nimefurahi zaidi kwa kuwa mimi kwa muda mle tuliokaa na wewe najua ulivyo. Mtu mwenye upendo mkubwa, mchapakazi mzuri, mtu ambaye unafanya kazi usiku na mchana. Ni Dar es Salaam kubwa sana, waligawa wasaidizi wawili tu, watu milioni 6. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo. Kwa hiyo naomba nikukaribisha kwa upendo hapa Katavi. Ni mkoa changa, umezaliwa 2012, lakini kama jimbo ni jimbo changa vile vile. Utakuwa ni askofu wa tatu tu. Lakini naomba nikwambie ukweli, kama jimbo ujue kabisa kwamba utasafiri jimbo hili lenye ukubwa wa kilomita za mraba 47,000 kueneza neno la Mungu. Si kazi ndogo, kazi kubwa sana. Sasa hivi unawaamini karibu 200,000 kama na 30 hivi. Kuna kazi ya kuongeza tufike angalau 500,000, milioni 1. Ingawa najua milioni 1 kwa huu hatuwezi kufika, maana hatujafika huko kwa maana ya sensa zinavyosema. Lakini angalau tutoke 200,000 hiyo na kitu, tuende mbele zaidi kidogo, tupate jeshi kubwa zaidi la Mwenyezi Mungu ambalo litafanya kazi ya kutumikia taifa hili kwa nyanja mbalimbali. Ni changamoto kubwa, lakini najua utaweza. Kwa sababu ya uchanga wa jimbo lako hili, hata mapadri ni wachache sana, bado tunao ni wachache sana. Lakini seminari bahati nzuri waliokutangulia wameijenga, ipo. Nimekwenda kutembea pale mara moja mara mbili.
Na nani sasa, kazi utakayoifanya kuiendeleza ni kuongeza idadi ya hawa viongozi ambao ndio wanaochunga kondoo wa Bwana. Jimbo hili pamoja na dini kuingia huku mapema sana, lakini tuna changamoto ya ushirikina kubwa sana. Ndiyo maana sifa kubwa ya mkoa wa Rukwa na Katavi siku zote imekuwa uchawi, uchawi, uchawi. Sasa chonde chonde, Baba Askofu Nzigilwa, si jambo zuri hili, lakini najua ukiliparamia tutaweza. Tutaweza kuwaondoa hawa wote. Wameshapungua sana, mara vibabu vilivyokuwa na vijua vinasifika sana, vyote havipo. Sasa sijui kama wako mbinguni au wapi, lakini wapo. Ila usichanganye mambo, Baba Askofu, nakuomba sana, maana umepokea hapa kitabu kitakatifu kile, Biblia, kwenye kitu kama ungo hivi, lakini sio ungo ule wa wale wanaowasema wale, hapana. Huu ni ungo salama kabisa kabisa. Sasa wewe inawezekana kumuona yule mtoto, sisi tuliokaa pembeni tulimuona vizuri sana. Kwanza alikuwa ametulia tuli, wala kubabaika. Mimi namuuliza mama, lakini ataweza kumpa hiyo kitabu hiki? Ha, amefika pale mwenzangu, kaka inua kitabu kile vizuri, nikamwona baba hana ujanja, kabidi apokee. Sasa hii ni kiashiria tu cha ujio wako wenye baraka, si jambo dogo. Mtoto yule ni mdogo sana, kwanza kuenea kwenye kale ni dhahiri kwamba ni mtoto mdogo sana, lakini mimi nimeona muujiza ajabu kubwa sana. Kwa hiyo karibu sana, hayo ni matukio mema, lakini utasikia na mengine mengi tu ya ovyo ovyo. Yale kazi yako ni kuyaombea tu yakafirie mbali, na mimi najua yatapotea kabisa bila shida yoyote. Serikali yako chini ya Chama cha Mapinduzi na chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imefanya ilichoweza katika maeneo karibu yote: umaskini, ujinga, maradhi na hata eneo la mmomonyoko wa maadili. Rais na serikali yake chini ya chama wamejitahidi sana sana tu. Kwa hiyo wakati nazungumza naye juzi, aliniambia tu kwamba mwambie Baba Askofu, serikali imekuwa muda wote inashirikiana na madhehebu ya dini yote, lakini akasema mhakikishie Baba Askofu, yeye kama rais anayeongoza taifa hili na ambaye ametokana na dhehebu hili la Kikristo, dini Katoliki, atafanya kila liwezalo kutoa ushirikiano kwako katika jimbo lako na majimbo mengine yote kama ambavyo amekuwa akifanya. Na akasema mwambie asisite atakapohitaji msaada wangu. Kwa hiyo baba, nimeyasema haya kwa sababu ilikuwa ni yeye nadhani katika kutia moyo, lakini pia kutaka ujue kwamba unaye kiongozi ambaye atakusaidia katika kutatua baadhi ya mambo yatakayokukabili. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Baba Nzigilwa, ujio wako katika mkoa huu umeleta excitement kubwa, umeleta msisimko mkubwa. Nadhani kwa kuwa tulikuwa hatujui nani atakuja, nani atakuja, lakini hatimaye tumepata ufumbuzi wa jambo hili. Kwa hiyo kazi kwako baba, lakini kazi kwetu wote kama waamini wa jimbo hili. Jambo jingine ambalo nitaka niseme, katika changamoto kubwa za nchi hii, bado maadui wale watatu, mimi nimeongeza uadilifu kama la nne, mmomonyoko wa maadili, bado ni changamoto kubwa. Ukishika elimu pamoja na jitihada zote, lakini bado tunahitaji nguvu kubwa sana. Afya, katika kukabiliana na maradhi tumefanya kila tuliloweza, lakini bado ni eneo linahitaji nguvu kubwa sana. Vivyo hivyo katika kukabiliana na ujinga, bado nguvu kubwa inahitajika. Ukienda kwenye mmomonyoko wa maadili sasa, Hapo ndio kwenye kazi kubwa zaidi. Vijana wetu wa siku hizi kwa dhana tu ya utandawazi, wengi kabisa maadili yamewapotea. Watu wanajiingiza katika madawa ya kulevya. Vijana wengi hata kujali kwamba kuna kusali hana habari. Yeye anajua tu mimi Yanki, mimi Yanki. We Yanki, uyanki umeutoa wapi? Kwa hiyo tuna kazi kubwa kama kanisa, lakini mimi kwa kuwa nimekulia humu na najua kazi ya kanisa inayofanyika, naamini kabisa changamoto hizi tukiunganisha nguvu za madhehebu ya dini ya Kikristo na madhehebu mengine yote kukabiliana na changamoto hizi, tutaweza kufanikiwa bila tatizo lolote. Tuwatie moyo viongozi wetu wa dini, jengeni shule kama ambavyo mmefanya mpaka sasa, jengeni vituo kwa ajili ya kutoa huduma za afya pale mtakapoweza, jiingizeni vile vile katika kutoa huduma ambazo zinaashiria kuwapa uwezo waamini wenu. Ukimwondolea umaskini baba huyu na mama huyu, utakuwa umemsaidia sana. Na Baba Nzigilwa, utapata nafasi ya kutembea mkoa huu au jimbo hili. Tuna ardhi nzuri sana, hali ya mvua huku ni nzuri sana. Kwa hiyo usipate tatizo katika kujaribu kuona unamsaidiaje muumini wako ili aweze kutoka alipo na kupiga hatua moja mbele. Katika haya lazima tuendelee kumpongeza rais wetu kwa kuwa ndani ya kipindi hiki cha uongozi wake ameweza kulifikisha taifa hili angalau wakubwa hawa wa uchumi duniani wamefika mahali wamekiri kwamba kwa jitihada mlizofanya Tanzania sasa ni nchi ambayo imeingia katika uchumi wa kati. Jambo zuri, tunastahili wote kumpongeza na kupongeza serikali yake, lakini kuingia katika hatua hiyo ni jambo moja, lakini tulikoingilia sisi ni kale kangazi ka chini kabisa kabisa, ambapo nazungumza dola kama 1038, kiwango ni 1036. Ukipita hapo tu unaingia. Tumeingia kwa sababu hiyo tu, lakini ni kielelezo kwamba kuna kazi imefanyika hapa, wananchi wamejitosa, wamefanya kazi sana, pamoja na madhehebu ya dini na taasisi nyingine. Ndio maana tumeparamia hiyo hatua sasa kati ya leo na 2025, maana hatua hii ilikuwa tuifikie 2025, tumeingia 2020. Tuna ahueni kubwa, kila mmoja akitimiza wajibu wake katika kuendeleza uchumi wa nchi hii. Taifa hili ikifika 2025, Baba Askofu Nzigilwa, tutakuwa katika hatua moja kubwa, na ndio maana mnaona maneno sasa yameanza kujitokeza sana kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tusaidieni, tusaidieni baba. Hakuna nchi hapa yoyote ambayo ina monopoli ya ukuzaji wa uchumi katika eneo lake, hakuna. Kila nchi lazima ijitoe, ijisukume yenyewe. Sasa huyu mzee kuja na ujenzi wa reli ya mwendokasi toka Dar es Salaam peleka Mwanza, toka Dar es Salaam iende Kigoma, na juzi akasema anataka itoke Kaliua iende mpaka Karema. Huyo mwendokasi amekosa nini? Katenda dhambi gani? Kwa sababu kama ni ushindani ni wa kawaida tu. Reli hiyo itajenga bandari ile itakuwa strong. Tutachukua bidhaa kutoka Kongo na sehemu nyingine za magharibi, tutapitisha, tukuze uchumi. Sasa kama kwa kufanya hivyo bandari ya Mombasa itatetereka, kwani inatuhusu sisi? Haituhusu. Kwa hiyo mimi naendelea kusema tumtie moyo bwana mkubwa, achape kazi, asukume taifa hili inavyowezekana, ikibidi tuwe kinara Afrika. Kila mmoja atahangaika na kwake. Sisi tunahangaika na Tanzania, Uganda wahangaika na Uganda, Kenya na Kenya, na Warundi na Urundi na kadhalika. Tukikutana kwenye jopo la Afrika nani, Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuzungumze mambo ya Afrika Mashariki. Lakini tusianze kuoneana wivu, tutakuwa hatujitendei haki. Tu compete, tushindane.
Kulingana na fursa zilizopo. Kwa Baba Askofu na washamba baba maskofu wakuu na maskofu wote, mkiasikia haya mjue si chochote hapa. Sasa ni kawivu kanaingia, na wanaona kasi ya Tanzania inapanda kwa haraka sana, na mimi naomba ipande zaidi, sio ile lugha ile nitumia bungeni hapa, ipande tu zaidi, iwe nzuri zaidi, ili tuweze kufikia hatua nzuri na tuweze kufanya kazi zetu ziwe salama zaidi. Mheshimiwa Baba Askofu na maskofu wote, nisichukue muda mrefu. Kazi kubwa iliyokuwa imenituma mimi ilikuwa ni kumwakilisha kwanza katika kushiriki katika tukio lenyewe ambalo yeye alitamani shiriki, lakini vile vile kukupongeza sana kwa hatua uliofikia, na nipongeze kwa kanisa letu kwa sababu ilikuwa ni kitu tunakisubiri kwa muda mrefu. Lakini kubwa ni kukushirikisha wewe na viongozi wenzako wa dhehebu hili kutambua kwamba kanisa hili mna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi, na yeye ameahidi kufanya kazi na nyinyi kama ambavyo serikali imekuwa ikifanya katika masuala yote yatakayotusaidia kukuza na kuendeleza uchumi wetu kwa haraka zaidi. Changamoto zipo, lakini mimi naamini tutazikabili na tutavuka. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna viongozi wengine, Bwana Yesu asifiwe, kama wapo, asalamu aleikum. Ndio uzuri wa taifa letu hili bwana. Wote tupo na tunasalimiana vizuri. Mungu atujalie kila laheri. Na baba, naomba nikutakie heri na baraka tele za Mwenyezi Mungu katika kazi hii sasa ambayo utatuongoza sisi wanao kutoka jimbo letu la Mpanda. Asante sana kwa kunisikiliza. Nitamani niseme mpaka jioni kama alivyosema baba, lakini aka mwenzangu naona watu watahama wote wataishi. Niishie hapa ili tumalize, twende tukafanye mambo mengine. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Na mtazamaji na msikilizaji mpendwa, ni Waziri Mkuu mstaafu Peter Mizengo Kayanza Pinda, na akiwa anampa mkono Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda na maaskofu wengine kutakiana kila laheri na pongezi pia kwa tukio hili, tendo hili muhimu sana katika kanisa kusimikwa kwa askofu.
Naona viongozi wengine wa serikali wanataka kuleta zawadi, karibuni, wanamuunga mkono.
Na wakati huo pia Padri Dr.
Tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ametoa zawadi ya ng'ombe.
Charles Kitima akiwaalika pia viongozi wengine wa serikali walioko hapa kuweza kutoa mkono wa pongezi za zawadi zao.
Mama akasema hakuna zawadi kubwa zaidi ya misa, akaleta na divai. Wengine mlioko
Sisi.